Sikutaki eti mwenzangu pole, mbona kuntu vimeseji kujitumisha kwa ndugu.
Mama Dangote ameamua kumjibu Hamisa katika kile ambacho alikizungumza siku ya jana, na katika ujumbe wake ambao ameutoa anamaanisha kwamba hamtaki kabisa Hamisa akiwa kama mkwe wake, na nyota ya Hamisa imemfubaza na fosti umaarufu tu, vile vijimeseji ambavyo Hamisa amekuwa akimtumia, sijui happy birthday mama, sijui nini, anasema havitaki, amkome kabisa, kwa sababu kutwa kucha kwenye peji feki akimtukana tukana, mwisho wa siku anajifanya eti anamjua sana. Da! Mambo ni mazito kweli kweli. Jibu la Mama Dangote limekuja Kiswahili. Kwa wale wajuzi wa mambo wanasema ameamua kutumia fumbo ila amefikisha ujumbe katika kile ambacho watu walihitaji kuona atajibu nini baada ya Hamisa kuzungumza siku ya jana katika interview, kueleza kwamba amekuwa akiumia sana kuona mama anamchukia pasi na kuwa na sababu. Kwa hiyo mama akaona isiwe kesi mwari, wacha nikwambie, nyota imekufubaa, unafosi umaarufu, koma na hivyo vimeseji vyako kunitumia tumia. Dunia inaenda kasi. Kuna muda mpaka mimi mwenyewe najikuta nacheka tu jamani, unakosa la kuongea. Iko hivi, kama ambavyo unafahamu, Hamisa alizungumza vitu vingi sana siku ya jana katika interview yake pale Wasafi, na miongoni mwa vitu ambavyo Hamisa alivizungumzia, aliulizwa swali la mtoto, akazungumza mambo ya DNA kwamba ameshapima DNA na Diamond. Akaulizwa sasa, kama mmeshapima DNA, why bibi wa mtoto hamkubali huyu mtoto, hampostigi, we mwenyewe hajawahi kukusupport toka urafiki ulivyokufa zamani, tatizo ni nini? Chanzo cha wewe na Mama Diamond kugombana, kununiana, kuchuniana mpaka imepelekea hamkubali mtoto wako ni kitu gani? Hamisa akasema yeye hajui, lakini ambacho anakifahamu kilichosemekana huwa ni chanzo ni kwamba Hamisa alimuitia waandishi wa habari kumurika alivyoenda kumtazama hospitali. Sasa akasema yeye hana chuki na Mama Dangote, na anasema mpaka imefikia hatua anatafuta suluhu kumwambia mama, basi nisamehe kama nilikukosea, mimi ni binadamu, mimi ni mtoto wako tu, na mimi nitakuwa ndugu yako kwa sababu tayari nishazaa na kijana wako. Lakini mama amekuwa ni mtu fulani ambaye hataki kukubali msamaha wa Hamisa. Na akasema katika kumbukizi ya kuzaliwa ya Mama Dangote ya mwaka huu alimtumia ujumbe, alimwambia Diamond kwamba mwambie mama tunampenda, tunamtakia heri. Diamond akasema hebu mwambie mwenyewe, akaa amempa Hamisa namba. Kwa hiyo Hamisa akamtumia message Mama Dangote. Sasa Mama Dangote baada ya Hamisa kuzungumza yale mambo jana, tulitaka tujue upande wa Mama Dangote atachukulia vipi. Mama Dangote alichokifanya siku ya leo, ameposti ule wimbo wa Diamond ambao kiukweli unabaki unacheka tu, unajiuliza nini kinaendelea hapa kati, kwa maana Mama Diamond ameposti ule wimbo wa Diamond ambao unaitwa Haunisumbui, na akaandika kwani nyimbo kaimbiwa nani? Pale chini akaandika Tom Kaka, akimaanisha Diamond Platnumz, kwamba kwani wimbo ulimuimbia nani? Na kipande ambacho amekiposti Mama Dangote ni kile kipande ambacho kinasema kwamba kuto kujipostisha na mabusu mkizani labda mnaniumiza, mimi siumii, mkwe hakutaki eti mwenzetu pole, mbona kuntu kuto kwa mapeji feki kama lokole inahusu, na vimeseji vyako kunitumisha kwa ndugu zangu marufuku, nyota imekufubaza, sijui umefosi umaarufu, Tanga sijui wanakununua kwa mizani, maneno kama hayo. Kwamba umesikiliza huo wimbo wa Diamond unaitwa Haunisumbui, na imani utakuwa unaufahamu huo mstari, hicho kipande utakuwa unakijua. Ndicho ambacho Mama Dangote ameposti na kuandika, kwani huu wimbo kaimbiwa nani? Wajuzi wa mambo wakafikiria, mbona wimbo kama una wiki ya pili sasa toka ulivyopostiwa baada ya kutoka, lakini pia mbona alishaga posti tukamaliza, kwa nini amekuja kuposti leo baada ya Hamisa kumzungumzia na kusema kwamba amemtumia meseji, ameshatafuta suluhu baina yake lakini imekosekana. Kwa hiyo watu wakajumlisha, hili ndo jibu la Hamisa kwamba sikutaki, sitaki vimeseji vyako kunitumia, ukome, na sikutaki mimi kama mama mkwe, nyota imekufubaa, unafosi umaarufu tu, kutwa kucha kwenye peji feki kama lokole inahusu. Sasa hapa yakaanza kufunguliwa baadhi ya mafaili ambayo hata mimi pia nilikuwa siyajui. Kuna mtu mmoja alicomment pale kwa Mama Dangote akasema, kanajisahaulisha kalivyokutukanaga, kanyaga kachawi kale. Umeona? Huyu mtu alirejesha nyuma baadhi ya mafaili ambayo yaliyokutokea huko nyuma kwamba Hamisa anajisahaulisha, alikuwa anamtukana Mama Dangote eti kwamba sijui ni mchawi sijui nini. Kama unakumbuka kuna voice note za Hamisa ziliwahi kuvuja akizungumza na mtaalam Bwana Sheikh Yeah, Hamisa anasema ni shehe, lakini wajuzi wa mambo wanasema mganga alikuwa akizungumza naye kwamba amroge mama yake Diamond, amroge Diamond na familia yake waweze kumkubali Hamisa. Sasa kwa nini anasema kwamba anajisahaulisha alivyokutukanaga? Kipindi kile bifu lao limekuwa zito, kulikuwa kuna baadhi ya feki peji zikimtukana sana Mama Dangote kuhusiana na kumchukia Hamisa, na ikawa inaonekana kwamba zile peji feki ni team Hamisa, ni watu ambao wanatumwa na Hamisa, ingawa Hamisa hajawahi kukubali kwamba amemtuma mtu kumtukana Mama Dangote, na ndio maana amekuwa akitafuta suluhu baina ya Mama Dangote na yeye. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumtukana, lakini zile peji zilionekanaga kwamba zikimtukana Mama Dangote, au mtu mzima ovyo, sijui wengine wakuwa wanazungumza mambo mazito kwamba huyu mama anakuwa anamng'ang'ania mtoto wake sijui nini, yani vitu fulani ambavyo havipendezi kwa mzazi na mtoto wake wa kiume kumwambia vile. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi sana. Tulitamani tuone Mama Dangote akiposti hata ile video ya Hamisa akisema, mwanangu mimi nimekusamehe, mimi ni bibi wa Dylan, hata iweje nimewasamehe wewe na mtoto, naomba tuishi kama zamani, kama ambavyo kabla hujazaa, kwa sababu walikuwa marafiki, walikuwa mashosti, asikwambie mtu, wanapakana makeup hao, wanatunzana mavitenge, mapesa. Kumbuka kipindi hicho Mama Dangote na Hamisa ushoga umenoga. Zari alikuwa yuko huko nje ya Afrika Kusini, anaonekana si shoga yake Esma tu, kumbe ndo chakula ya kaka Simba. Anaenda pale Madale nakwambia, wanashona sare, wanaenda kwenye kibao kata wanashona sare, wanapaka makeup kama zote. Kuna picha kabisa kama ambavyo umeona. Lakini pia walikuwa wanatunzana vitenge. Kuna birthday moja Mama Dangote, Hamisa alienda kumtunza pesa kama zote. Mama Dangote akamtunza Hamisa mavitenge kutoka Burundi huko Kigoma kwao. Kwa hiyo kiukweli walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Kwa hiyo watu walitamani kuona urafiki wa zamani ukirejea, lakini Mama Dangote ameamua kuposti huo wimbo na kumwambia Hamisa nyota imemfubaa na fosi umaarufu tu, yeye kama mkwe amtaki, na anasema kwamba vimeseji vyake vya kumtumia marufuku kabisa. Hamisa alitufahamisha kwamba alimtumia message kama mama kumwambia happy birthday ma, sisi tunakupenda sana, tunakuombea heri, akimaanisha yeye pamoja na mtoto wake ambaye ni mjukuu wa Mama Dangote. Lakini kwa mujibu wa Hamisa anasema Mama Dangote alisoma ule ujumbe na hakuweza kumjibu. It means kwamba bado ana chuki katika moyo wake, na kwa mujibu wake anasema eti ni kwamba alimuitia waandishi wa habari, na Hamisa anasema hakufanya kitu kama kile kwa sababu alikuwa amejifungua kwa operation, hali yake ilikuwa sio nzuri, kwa nini aite waandishi wa habari? Sijui ni waandishi wa habari waliitwa na mtu mwingine, mimi na wewe hatufahamu. Lakini Mama Dangote toka pale alichukia. Kwa nini alichukia? Unajua kipindi hicho bado Diamond yupo Nazari, alafu unaitiwa waandishi wa habari, unaonekana umeenda kumsupport mtoto wako katika mwanamke mwingine na hali ya kuwa nyumbani una mwanamke mwingine. Kile kitu ndo kilimkwazaga Mama Dangote, akaona Zari atamuona ni snitch, umeona? Sasa Mama Dangote katika jibu lake umeliona, tuambie kwa upande wako unazungumziaje jibu la Mama Dangote kwamba yani Hamisa hamsumbui kabisa, akome kumtumia vimeseji vyake, yeye kama mkwe amtaki, anashinda kuto kucha kwenye mapeji feki kumtukana, aogopi mashushu wala michambo, haimshtui hata kidogo, unaambiwa hakuna hata mshipa ambao unamcheza. Kiukweli mambo ni mengi, muda hautoshi. Na katika hicho ambacho amekiposti, kiukweli comments zimekuwa nyingi sana. Baadhi ya watu wamemwombea msamaha Hamisa, wakamwambia mama msamehe. Kuna mwingine alimwambia kwamba mama punguza, tunajua fumbo la Hamisa hilo, yule ni mkweo tu, utake usitake. Mwingine akamwambia kwamba inawezekana pia mtoto wako kwa kuimbia wewe mwenyewe, maana Watanzania hatuna roho chafu kama yako. Mwingine akamwambia anaimbiwa hapa ni Hamisa tu, kumbe tulikuwa hatujui, umeamua kutufafanulia. Mwingine akasema kwamba mama we acha umbea, haya maneno haufai kuyatamka, jiheshimu, acha chuki, hizi tabia na michambo waachie kina Juma Lokole. Hawa wanawake zake Misa na Tanasha ni kama watoto wako, haifai kufanya hivyo. Mwingine alisema kwamba leo ndo nimeelewa huu wimbo aliimbiwa nani, kumbe ni Hamisa, asante mama. Kwa hiyo watu wengi wameelewa ni Hamisa kutokana na kile ambacho Hamisa alikizungumza siku ya jana katika interview, kusema kwamba yeye mwenyewe amekuwa akiumia sana kuona mama kama vile amemkunjia kiasi hicho, alafu hajui chanzo, na anaumia zaidi kuona basi hata kama amemchukia yeye mpaka mtoto anakuwa hamkubali, na ameshajaribu mara nyingi sana kujipendekeza kwa mama mkwe, lakini mkwe hamtaki. Ndio ule mstari kwamba mkwe hakutaki eti mwenzangu pole mbona kuntu, ambao Diamond ameimba mle ndani. Kwa hiyo jibu la Mama Dangote limekuwa zito ndugu zangu. Tulikuwa tunasubiri tupate jibu kama ambavyo nikwambia, endapo atajibu hatutosita kukujuza, na kweli tumekujuza. Hicho ndicho ambacho amekiandika Mama Dangote kupitia Instagram page account yake ambayo anatumia @mama_Dangote. Mambo ni mengi, muda hautoshi kiukweli. Endelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kuyafahamu mengi ambayo inaendelea kutokea katika mitandao na sehemu tofauti tofauti. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Mkwe akutaki eti mwenzangu pole, mbona kuntu vimeseji Tumisha kwa ndugu mko ya kutaki eti mwenzangu pole, mbona kuntu vimeseji kujitumisha kwa ndugu.